Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema taarifa zote zinazohusu ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona hapa nchini zitatolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na ikilazimika zitatolewa na Waziri Mkuu au viongozi wakuu wa nchi ili kuepusha mkanganyiko. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo hii leo jijini Dodoma wakati akizungumza na wakuu wa mikoa yote nchini, makatibu tawala wa mikoa na waganga wakuu wa mikoa kwa njia ya video kutokea ofisini kwake Mlimwa. Tupate taarifa kamili.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo ili kudhibiti upotoshwaji na utoaji holela wa taarifa kuhusu ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 unaofanywa na baadhi ya watu nchini. Kufuatia agizo hilo, Waziri Mkuu ameagiza Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kufuatilia watu wote wanaofanya upotoshaji kwa kupitia mitandao ya kijamii ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Sisi tunataka mwananchi apate elimu ya kawaida. Leo vijana wetu tumeondoa shuleni, wengine hata hawaelewi, wameona tu wanaondoka tu. Lakini kupitia elimu hii anajua kwamba ala, kumbe kuna tatizo la corona. Corona ni nini? Na anajua namna ya kujikinga. Na iagiza TCRA kuendelea kufuatilia mitandao ya wale wote wanaopotosha elimu juu ya jambo hili, wale wote wanaopotosha uwepo wa ugonjwa huu nchini au mahali pengine popote kwa kutumia mitandao. Tunahitaji sasa kushikamana sote, serikali, sekta binafsi, wadau kutoka maeneo mbalimbali, kuzungumza lugha moja tu ya kuendelea kuwataka Watanzania kwanza kujua ugonjwa huu na dalili zake, mbili, namna ya kujikinga, tatu, mtu akipata jambo hili anakwenda wapi.
Pia Waziri Mkuu amewaagiza viongozi hao kupeana taarifa na hatua muhimu za namna ya kukabiliana na tatizo hilo la korona, ikiwa ni pamoja na kutumia redio za kijamii katika maeneo yao kutoa elimu kwa umma juu ya kujikinga na ugonjwa huo. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amewaagiza wakuu hao wa mikoa kuhakikisha wanafuatilia na kuwachukulia hatua wafanyabiashara wote watakaobainika kuongeza bei kwa bidhaa ambazo zinatumika katika udhibiti wa maambukizi ya ugonjwa wa korona. Kuhusu viongozi wa dini, Waziri Mkuu amewaomba waendelee kushirikiana na serikali katika kuwaelimisha waumini wao wote kuzingatia tahadhari za ugonjwa huo na kuliombea taifa. Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Mtazamaji, na sasa tuigeukie Hadubini habari kwa kina, na kubwa zaidi tunaimulika korona ambayo imekuwa tishio kwa nchi mbalimbali duniani. Na utakumbuka mlipuko wa homa kali ya mapafu iliyosababishwa na virusi vya korona imeleta taharuki duniani kote na pia Tanzania. Mwandishi wetu wa Hadubini habari kwa kina ameangazia suala hili ili kuiwezesha jamii kuwa na ufahamu wa kutosha na kuchukua tahadhari.
Sound Special.
Watanzania wenzangu, coronavirus ni janga la dunia. Serikali
Ni mwezi Disemba mwaka 2019 ndipo kirusi korona kilipogundulika nchini China na kuanza taratibu kusambaa katika mataifa mengine. Taarifa zinaeleza zaidi ya watu 200,000 wameathirika na COVID-19 duniani, huku vifo vikitajwa kuzidi 8,000. Tayari baadhi ya mataifa yamefunga mipaka yake ili kupambana na maradhi haya yanayosambaa kwa kasi, hali inayoelezwa kusababisha uchumi kuporomoka kwa kasi kutokana na biashara nyingi kufungwa. Hadubini hii leo inaangazia kirusi korona na namna kinavyosumbua dunia. Huyu hapa ni Anwar Mkama na pande ya bara la Afrika.
Barani Afrika, COVID-19 inatajwa kuwa tishio kwa milango yote minne kuingia barani humo. Uwanja wa ndege wa Oliver Tambo Afrika Kusini, Jomo Kenyatta Nairobi Kenya, Cairo Misri na Bole Ethiopia, vyote vimehusika na uingiaji wa COVID-19 barani humo. Bara hilo linatajwa kwamba halina uwezo kupambana na maradhi hayo na wala hakuna maabara zinazoweza kusaidia kukabili tatizo la COVID-19. Urusi ilikuwa nchi ya mwanzo ya kuzuia visa ya kuingia China kufuatia COVID-19, ambapo inaaminika chimbuko lake ni Asia ya mbali. Kabla uhusiano hujalegalega, Amerika na Ulaya zikakutana kati kati ya COVID-19. Afrika, mshirika mkubwa wa maendeleo ya China, bado ni heka heka. Uwezo wa kujilinda wa nchi za Kiafrika na uwezo wa China kulikabili janga lenyewe ni mambo yaliyokuwa kwenye mjadala mkali kabisa. Uwekezaji mkubwa Afrika ni kutoka China. Madarzeni ya wataalamu waliokuwepo Afrika kwa sasa wanatoka China. Robo tatu wa uchumi wote wa Afrika umedhibitiwa China. Maelfu kwa mamia wanafunzi wa Afrika wanasoma China. Vifaa vinavyotumika katika bandari na viwanja vya ndege barani Afrika kwa kiasi kikubwa kwa sasa vinatoka China. Ni kusema unapoingia Afrika kwa sasa na mashine zilizotengenezwa China zinavyohakiki afya ya Mchina. Ni yapi majaliwa ya baadaye ya China kama kitovu cha COVID-19 mbele ya washirika wake duniani?
Sasa ni Kulthum Ali ambaye anatuletea taarifa ya serikali ya Tanzania kuhusu ugonjwa wa korona na hatua zilizochukuliwa.
Tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji.
Kauli ya kwanza ya serikali ya Tanzania kuhusu uwepo wa kirusi cha korona nchini.
Alipokuwa Ubelgiji, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenye nyumba aliugua ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ndio maana alivyofika airport yeye alienda moja kwa moja kujifungia, tunaita self isolation, hotelini. Hakutaka kwenda kuchanganyikana na watu. Kwa hiyo alijifungia yeye mwenyewe na baadaye akaenda hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru ambapo alichukuliwa sampuli na watu wa maabara ya taifa ya afya ya jamii wameichakata, na uchunguzi wa maabara umethibitisha kwamba mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Kufuatia kauli hiyo, mwanzoni mwa wiki hii Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kusitisha shughuli mbalimbali.
Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, matamasha mziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha 6, na zitafungwa kwa muda wa siku 30.
Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha COVID-19 inamalizika.
Na tunaendelea kufuatilia wasafiri wote wanaoingia nchini kupitia mipaka yote ya nchi kavu, bahari, lakini pia viwanja vya ndege, kwa kupima kila abiria anayeingia nchini na kubaini kama ana maambukizi au la.
Mkoa wa Arusha ndiko alikogundulika mgonjwa wa kwanza wa kirusi cha korona. Mwandishi wetu ni Sechelela Kongola ambaye anatueleza machache namna hali ilivyo mkoani humo kwa sasa pamoja na tahadhari zinazotolewa na viongozi wa mkoa huo.
Katika jiji la Arusha ndimo mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona amebainika akitokea nchini Ubelgiji na kushukia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA. Mara baada ya mgonjwa huyo kugundulika, serikali ikachukua hatua ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo.
Kubwa ambayo inatakiwa ifanyike kwenye pambano na ugonjwa wa corona ni mara baada ya mgonjwa kutambulika rasmi kwa vifaa vya maabara, sasa ni kuangalia ule mtandao mzima ambao yule mgonjwa alishirikiana nao.
Katika hospitali ya mkoa wa Arusha, baadhi ya wananchi wanaonekana kuchukua tahadhari. Hadubini yapita mtaani na kushuhudia wananchi katika maeneo mbalimbali wakihakikisha wanapata vifaa vya kujikinga na virusi vya korona.
Kama hizi madawa dawa inauzwa hapa, imeuzwa kweli kuanzia jana, inauzwa sana. Lakini sasa sisi tunaambiwa 60,000 au kiasi gani, sisi hatuwezi.
Kuanzia tatizo lianze, watu hawapo, watu wamekuwa na hofu sana. Mtu akija anatafuta namna ya kusimama, hataki hata ni mteja, lakini hataki hata umsogelee.
Yaani tangia ugonjwa umekuwa ni tishio, watu wanaogopa hata kuja kununua vitu sokoni.
Wataalamu wa afya nao wanahakikisha kila mmoja anaelimika kuhusu virusi vya korona.
Ni kuacha unyanyapaa kwa wale ambao wanahisiwa kwamba kuna ugonjwa.
Shirika la Afya Duniani liko bega kwa bega na mkoa pamoja na serikali kwa ujumla. Sana sana tunapenda kusisitiza wananchi waweze kufuata miongozo inayotolewa na wataalamu ili kuweza kujikinga na maambukizi.
Hii ni hatua ya utekelezwaji wa agizo la serikali la kuwataka wanafunzi wote kurejea makwao kwa kipindi cha siku 30.
Waziri Mkuu aliongea kwamba kwenye magari kuwe na ndoo na zile ambazo zinakuwa na sabuni za kunawia. Sijaona sabuni hapa, naona tu kwamba watu tunapanda kwenye magari lakini sabuni sijaona.
Hili ni soko kuu la jijini Arusha. Watu wengi hufika hapa kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya majumbani mwao, lakini leo ni jeupe. Huenda ni tahadhari imechukuliwa kwa ajili ya kujikinga na virusi dhidi ya ugonjwa wa korona.
Na sasa ni jijini Dar es Salaam.
Ni watu waende kumuomba Mungu kwa sababu kama kwenye China dawa haijapatikana, utatoa wito gani zaidi watu waende kumuomba Mungu ili Mungu aepushe hili balaa.
Tumuombe Mungu. Nipo katika kiwanda kimoja kinachozalisha dawa ya kusafishia mikono maarufu sanitizer. Nazungumza na viongozi, hali ikoje hapa kiwandani kufuatia hofu ya kirusi corona?
Hii sisi nauza dukani shilingi 3,000, lakini mtu alikuwa korofi anakuja nunua dazeni moja dazeni mbili, nauza shilingi 6,000. So sisi tunasimamishwa. Mtu nakuja dukani chupa mbili basi, hapana zaidi. Hii iko shilingi 6,000, au anauza 20,000 nyingine. Amekataa. Kama wewe nakuja taka nini dawa hiyo, chukua moja.
Sasa hivi kutokana na uzalishaji wetu, nchi hii ina watu 50,000 kwa mfano. Sisi tunaweza kutengeneza labda hizi 5,000 au 6,000 kwa siku, haziwezi kaitosha nchi nzima. Kwa hiyo kutokana na mahitaji hayo ndio maana dawa imekuwa haipatikani. Sasa tunaomba tu watu wenye maduka wasiwaumize wananchi.
Mtazamaji wa TBC, tuko katika kiwanda ambacho kinatengeneza dawa hizi ambazo zinasaidia kuondoa bakteria katika mikono, lakini kumekuwa na malalamiko kwamba dawa zinauzwa bei iliyo tofauti na mwanzo, kwamba mtu ananunua kwa shilingi 3,000 na anakwenda kuuza shilingi 6,000, lakini kwa bei elekezi ambayo wenyewe wanatengeneza na wanaweza gharama zake, hii ndogo ni 2,500 na hii size hii ni shilingi 5,500. Lakini kikubwa katika kupeana elimu katika kiwanda hiki, wana mashine yao ya kupimia wafanyakazi wote wanaoingia hapa. Unapoingia hapa asubuhi unapimwa, joto likionekana ni tofauti, basi wewe safari yako itakuwa ni hospitali. Na hii yote ni katika kuhakikisha wanaisaidia serikali kupambana na ugonjwa hatari wa corona. Katikati ya jiji la Dar es Salaam napata wasaa wa kujionea hali ya usafiri wa pamoja.
Gonjwa la hatari, alafu tiba yake bado haijapatikana, na hasa kwa kwetu huku Afrika ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kwa Level City kwa mimi ni vizuri zaidi, kwa sababu mpaka mimi mwenyewe pia nitakuwa najilinda afya vile vile.
Na wito wangu tu kwa mabodaboda wenzangu ni kwamba tu biashara zetu sisi tunakutana sana na watu wengi sana na tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nawashauri tu wanunue mafuta haya hapa, yanauza shilingi 3,000. Haya mafuta unaweza kutumia kwa siku nzima au siku mbili, siku tatu kulingana na business unayoifanya. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa tu kwamba gonjwa hili kuzuilika linawezekana, na kampeni hizi sasa tumezipokea viongozi wa bodaboda wote. Kama anavyokuambia mimi ni msemaji wa bodaboda Ilala, tayari ndio kampeni hii naifanya sasa hivi.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina, umemsikia hapa akitoa maelezo machache juu ya namna ya kupambana na ugonjwa huu wa corona. Lakini kubwa panalolifanya ni kuisaidia serikali Katika kupambana na ugonjwa huu. Huyu ni dereva bodaboda, lakini pia tunakumbuka tulizungumza na dereva ambaye yeye amesema gari lake watu wanakaa level city. Yote haya ni kuhakikisha wanapambana ugonjwa huu usiwepo katika nchi hii ya Tanzania.
Mtazamaji, serikali inahamasisha, viongozi wa dini wanahamasisha.
Kuacha mikusanyiko isiyo ya lazima katika kipindi hiki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.